Jana kuna kitu nilikizungumzia kwenye chaneli yangu nyingine ya Mswahili Elimika kuhusiana na ishu ya Rostam Aziz kumiliki media kubwa. Nikawa na waonya wa Tanzania, ni hatari sana mabepari kuitawala idara ya habari, kwa sababu habari ni kama hewa ya oksijeni. Hewa ya oksijeni ikichafuliwa ni rahisi kuwaua watu. Kwa hiyo habari ikichafuliwa pia ni rahisi kuwaua watu. Mfano mzuri ni kilichotokea Oktoba 29. Ile ndio nguvu ya habari. Sasa tuje kilichofanyika duniani kulingana na hii vita ya Iran, Israel na Marekani. Ujue ni namna gani habari ina nguvu. Kinachomuumiza Trump sasa hivi ni kucontrol bei ya mafuta. Ndugu zangu, hawa wakubwa wasikudanganye kwamba wana uwezo wa kuishi pasipo wengine. Nikupe mfano. Ukivunjika kidole mwili mzima haufanyi kazi. Unaona jinsi gani mfumo wako wa mwili unavyotegemeana, ndivyo huku duniani tunavyotegemeana. Ule mfereji wa Hormuz ni kama shingo ya dunia. Ukikaba pale lazima dunia inyoshe mikono juu kuomba msamaha. Ni kitu gani kimefanyika? Iko tweet ilitengenezwa na serikali ya Marekani ikaachiwa ikisema kwamba majeshi ya Marekani yanasindikiza meli kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Baada ya ile tweet kutoka, fasta mafuta yakashuka bei. Baada ya ile tweet kutoka, ile tweet ilikuwa ni uongo, meli zikashambuliwa kaa mbali, ikabidi ile tweet ifutwe. Yaani kwa kifupi, kilichochezeka ni mchezo umechezeka, na huu mchezo waliochezewa ni madalali wa mafuta duniani. Tuelewane hapo kwamba sasa hivi mafuta yanapita kama kawaida, alafu kumbe ni uongo, hicho kitu hakiwezekani. Mashia wamekamata ile sehemu ni ya kwao, ni lazima mashia waheshimike. Sasa baada ya meli kadhaa kulipuliwa, meli kadhaa nyingi tu, ikabidi ile tweet itolewe na mafuta kurudi kama kawaida, yani akapanda bei. Ngoja nikusomee tweet ambayo ilitoka na mafuta yakashuka kwanza. Hii tweet ilitoka kwa Secretary Chris Wright. Huyu ni waziri wa nishati kama huku kwetu, Secretary Chris. President Trump is monitoring stability of global energy during the military operation against Iran. Kumbuka hii haitwi vita, inaitwa military operation kama ya Urusi. The US Navy successfully escorted an oil tanker through the Strait of Hormuz to ensure oil remains flow to global markets. Baada ya hii tweet kwenda hewani, fasta madalali wakashusha bei ya mafuta. Kumbuka hii ni habari imetengenezwa na department ya Marekani. Baada ya meli kadhaa kulipuliwa, ikabidi hii tweet itolewe. Unaona jinsi gani habari ina nguvu? Kwenye channel yangu nilikuwa na react issue ya Rostam Aziz, watu wanafikiri ni kitu kizuri mabepari kumiliki media. Yaani kama tutaruhusu mabepari kumiliki media ni sawasawa wametuweka kwenye mifuko yao. Yaani haina tofauti na kumcontrol mtu. Haina tofauti na kumcontrol mtu. Media is very powerful. Angalia hii sentence. US Navy escorted an oil tanker through the Strait of Hormuz. US Energy Secretary Wright posted the then deleted a claim that the US Navy escorted an oil tanker through the Strait of Hormuz. Officials confirm no such escort has occurred. Ni wakina nani wamechezewa mchezo hapa? Madalali wa mafuta duniani. Ni kitu gani nataka kufundisha hapa? Ni namna gani habari na nguvu. Haiwezekani kupitisha kitu kwenye mfereji wa Hormuz bila wa Irani kutoa hiyo go ahead. CNN, BBC na kina nani hao huko ushogani wasikujaze kwamba wana uwezo wa kufanya jambo lolote bila mashia wa Iran kutoa hicho kibali. Sijui niongeeje. Kumbuka Irani hawana pa kuzungumzia, wao wanafanya vitendo. Tuelewane. Upande wa pili wao wameshika microphone. Nadhani ushaendaga sehemu yenye kelele, mwenye microphone ana nguvu sana. Sasa kumbe kule kwenye down there kuna mtu mwenye nguvu kuliko yule alishika microphone. Tuelewane hivyo. Kwa hiyo wakina Trump wao wameshika microphone. Kwa hiyo wanapiga piga kelele tu. Lakini kwenye uhalisia hicho kitu hakipo. Sasa Trump amekuja na kali gani? Ndugu zangu, Trump anaumiza kichwa sana. Hawa watu wasikuchote akili, wana uwezo wa kufanya jambo lolote pasipo wa Iran. Trump Ameorganize na wanajitaga G7 kuachia akiba yao ya mafuta ya mapipa milioni 400. Yes. IEA agrees to release record 400 million barrel of oil to address Iran war supply disruption. You see? Kwa Trump na chawachawa wake ambao wana akiba ya mafuta wanajua wenyewe, inabidi waachie mapipa milioni 400 kushusha hii bei. Yaani wanapambana kushusha hii bei. Msikilize hapo kwenye jukwaa akijisifia hicho kitu.
But I'm pleased to report that earlier today, the International Energy Agency agreed to coordinate the release of a record 400 million barrels of oil from various national petroleum reserves around the world, which will substantially reduce the oil prices as we end this threat to America and this threat to the world. We don't want to leave early, do we? Huh? We got to finish the job, right?
You see, Trump amepagawa kweli kweli. Kama alivyosema Antony Blinken, Antony Blinken alitupa jibu la moja kwa moja kwamba hii vita inaishaje? Njaa kuongezeka au silaha kuisha? Njaa inazidi kupanda kwa kasi kuliko hata swala la silaha. Ndicho tunachoweza kujifunza hapa kwamba kinachoiumiza kichwa serikali ya Marekani hata serikali ya Israel ni njaa. Sasa tunaweza kujiuliza vipi mashia huko Iran wao njaa haiwasumbui? Unajua njaa ikiingia kwenye nyumba ya tajiri ni kitu cha kujulikana haraka sana kuliko njaa inavyoingia kwa maskini. Unajua maskini ameshazoea njaa, eh? Labda tutengeneze picha hiyo. Tunaweza tukapata picha kitu gani kinaendelea Iran na huku watu ambao hawakuzoea njaa namna gani wanavyopiga kelele. Reuters wanasema US Navy tells shipping industry Hormuz escorts not possible for now. Kumbe walikuwa wanachezea akili. Basically walikuwa wanachezea akili watu wa au madalali. Story nyingine ambayo nataka tuizungumzie ni namna gani wa Iran wamecontrol huu mfereji wa Hormuz. Kitu unachotakiwa kuingiza kwenye kichwa chako, ile sehemu ni ya wa Iran. Kwa mtu kama Marekani anavyokuambia kwamba mfereji wa Hormuz anaujua kuliko wa Iran, itakuwa ni dharau kubwa sana. Kumbuka huo ndio mchezo ambao tunaochezewaga sisi kwenye mfumo wetu wa elimu. Hapa ndo niongee na Watanzania vizuri. Kuna mtu ana degree pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini hiyo degree yake anawaza ajiriwe. Kuna mtu ana degree ni Mchaga, lakini hajui ardhi yake ya Moshi. Lakini kuna wazungu wako pale Moshi, sijui analima lima nini. Walijuaje ile ardhi ya Moshi inawafaa kulima wanachokilima? Alafu kuna Mchaga na degree anasema na degree. Degree ya nini umesomea? Ya accountant. Yaani umesomea kumhesabia mwenzako hela. I mean, kuna picha nataka niwape hapa kinachoendelea kwamba kwa nini Ulaya na Marekani wamefeli na Israel yako wamefeli kuifanya Iran wanavyotaka. Kwa sababu wa Iran pale ni kwao, lazima wapajue kuliko kiumbe mwingine yoyote. Picha gani nataka kukupa? Nataka nikusomee kwanza hii tweet, habari ya Trump aliyoichapisha. I'm pleased to report that within the last few hours we have hit and completely destroyed 10 inactive mine laying boats and all ships with more to follow, President Donald J. Trump. Kuna kitu nataka nikielezea hapa ambacho nimesha kukielezea kwenye vita ya Urusi na Ukraine. Mine. Kwenye vita ya Urusi na Ukraine kule tunaita land mine. Huku baharini inaitwa sea mine. Mine tengeneza kwenye kichwa chako ni viazi. Mimi nilikuwa naita mabomu viazi kwa Kiswahili changu. Kwa sababu gani? Haya ni mabomu yanayopandikizwa baharini au ardhini. Yatalipuka tu yatakapoguswa au yatakapokaribiwa. Ardhini yanaitwa land mine, huku baharini yanaitwa sea mine, ambayo wa Iran kwa maelezo ya magharibi na vya outlet mbalimbali wameyapanda mengi sana kwenye eneo lao, manake kuzuia meli yoyote isipite, manake meli ikipita italipuliwa. Sasa Trump hili chapisho lake kwamba wameshapasafisha pale kwa kulipua walichokilipua, kwa kutoa hizo boti za kupandikiza hayo mabomu. Haya ni mabomu ambayo haya mabomu lengo lake ni kulipua meli zitakazopita pale. Kumbuka haya mabomu yanapandikizwa, meli ikija ikifikia tu yanalipuka, au remotely Kuna magnetic connection inaweza ikatokea pale, yale mabomu yakalipuka yakaharibu kile chombo. Kwa hiyo Trump anadai kwamba zile boti za kutekeleza hiyo operation ya kupanda hayo mabomu wameshayaharibu. Kumbuka Trump ameshaimba huu wimbo sana, they've got no navy, they got nini, they got no plane. Yani kama alivyosema wameshaharibu kila kitu. Nadhani sentence yake hiyo sentence anairudia sana. Sasa kumbe hawa mabwana, kwa sababu kuna meli imelipuliwa, wanadai ilikuwa na Wahindi na nini, kelele zimekuwa nyingi. Kumbe hawa mabwana wana mpaka suicidal boat. Kumbuka kuna suicidal drone ambazo zinajilipua zenyewe. Kumbe wana boti pia suicidal. Sasa hapo mimi ndo napagawa, hawa mashia wana silaha mpaka nyingine upande wa pili hawazijui. Maanake hizi suicidal boti unazioperate kama toy, lakini zinaifuata meli na zinailipua meli. Sijui picha inapatikana hapa, kwa sababu kuna silaha nyingine wa Irani wanaziachia, mimi mpaka sizielewi. Kwa hiyo bottom line nini? Kwamba mfereji wa Hormuz bado ni mali ya Wairan. Marekani hajafanikiwa kucontrol kama tulivyodanganywa kwenye tweets ya Secretary of Energy. Kama Trump alivyokuja akasema kwamba ameshaharibu kila kitu, ni uongo. Hizi ni habari za kutuliza hali mbaya ya kiuchumi inayoendelea, kwa sababu uchumi si mafuta, na anaye control mafuta ya Hormuz ni ya Iran, na watu wanataka mafuta yapite wanavyotaka wao. Lazima tuunganishe doti. Iran lazima alazimishe matakwa yake ili bidhaa zipite pale Hormuz. Weka kwenye kichwa chako hivyo, hamwezi kutumia sehemu yangu mnavyotaka nyie. Story nyingine ni kuhusiana na hali ya hii vita inavyoendelea kwa hao walioanzisha hii vita, namaanisha Iran, namaanisha Israel na Marekani. Walikosea wapi? Kwa sababu ishajulikana wameshafeli. Kwa sababu vita zote ambazo Marekani huwa anapigana ni regime change. Vita za Marekani sio vita za mipaka kama sisi tunagombana na Uganda. Marekani anapokwenda nchi nyingine, lengo lake ni kutoa uongozi ambao haumtii na kuweka uongozi wake. Kwa vita zote alizopigana amefanikiwa. Lakini sasa watu wanajiuliza hapa amefelije? Ndio discussion kubwa. Wanadai kwamba issue ya huu mfereji wa Hormuz katika mahesabu yao hawakuweka. Yaani akili yao ni kwamba wakishamtoa yule mzee, kwa sababu lengo lao ni kumuua yule mzee, mambo yataharibika haribika, kwa huu mfereji mambo yataenda kama kawaida. How Trump and his advisors miscalculated Iran's response to war. In the lead up to the US-Israeli attack, President Trump downplayed the risk to the energy markets as a short-term concern that should not overshadow the mission to decapitate the Iran regime. You see? Yani issue ya huu mfereji wa Hormuz hakuwaza sana. Aliona tukishamuua huyu mzee maisha yataenda kawaida tu. Sasa kinachowaumiza kichwa ni hali ya maisha inavyokwenda. Ndugu zangu, uchumi wa dunia ni kama mfumo wa mifupa wa mwanadamu, skeleton. Kidole kikiwa kinauma, mwili mzima unauma. Ni tuongee hivyo uelewe. Hawa wakubwa wasikubake akili, wana uwezo wa kuendesha maisha yao ya kila siku bila wengine. Yaani ukitaka kuelewa mfumo wa uchumi wa dunia, ndio nimekupa waza mfumo wako wa mifupa, your skeleton system in your body, ndio utaelewa nini maana ya mfumo wa kiuchumi wa dunia. Kwa hiyo mabwana tayari kamari yao, kama nilivyosema, kamari yao ilifeli siku nyingi sana, kwa sababu wamekutana na mtu ambaye anajitambua. Kote walikopita walikuwa wanapigana na watu wasiojitambua. Iran hakuna wakina P Diddy, akina Jay-Z kule hamna. Hakuna akina IShowSpeed kule. Israel officials are growing concerned. Ndani ya Israel pia mambo sio. Kwa hiyo kamari yao imekwenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu wamewakuta watu wanaojitambua. Na hao watu walijitambuaje? Wenzetu wasomei degree za kwenda kuajiriwa. Wenzetu wanasomea degree za kutambua mazingira yao na kuyacontrol mazingira yao. Kumbuka msemo wangu, tunahitaji elimu ya kutambua rasilimali zetu na tuzicontrol rasilimali zetu kwa faida yetu. Je, tunazicontrol rasilimali zetu? Bandari ya Mzaramo sijui kuna Waarabu. Bandari ya Makonde sijui nani ana operate.
Ardhi ya Wachaga sijui nani ana operate. Tuko shagala bagala. Watu wako busy na degree za kwenda kuajiriwa New York. Sikia mwenzenu video zake ziko all over internet, yule sijui ameshindwa kulipa kodi. Jamaa alikuwa yuko viral sana kwenye mitandao. Ndugu zetu hao wanao kwenda nje hawa, tuache hao, tuwaweke pembeni. Lakini kitu ambacho nataka niwakumbushe Watanzania, huu mfumo wa elimu tulioandikiwa na kina Hitler na Wamarekani wa kutafuta degree za kwenda kuajiriwa kwao, alafu ardhi yetu systematically wanakuja kuioccupy wao, madini wanavuna wao, mashamba yetu wanayalima wao. Tuko pale tunasubiri ajira, ajira, ajira. Mwanasiasa akipanda jukwani, ajira, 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 ajira. Ndugu zangu, we need hybrid economy. Nitawakumbusha Watanzania, hybrid economy ndipo tutajua thamani ya nchi yetu na tutaimiliki nchi yetu systematically. Sasa tusikilize vichekesho vya watu wa Ulaya, maana hichi ni kichekesho, kwa sababu Ulaya si ndo Marekani. Kwa hiyo Ulaya hawawezi kukemea alichokifanya Marekani na Israel. Kwa kifupi, Ulaya, Marekani, Israel si ndo wale wale chungu kimoja. Sasa yetu wanamwekea vikwazo Iran, kisa Iran ana uwezo wa kulipiza. Sikiliza hii tamko lao. Kaja Kallas, dada yangu huyu, yule sometime anakunywa pombe anafurahi furahi, unajua huyu ndo sijui ndo waziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya Ulaya. The EU continues to hold Iran accountable. Today, EU member states ambassador approved new sanctions targeting 19 regime officials and entities responsible for serious human rights violation. As the Iran war continues, the EU will protect its interests and pursue those responsible for domestic repression. It also sends a message to Tehran that Iran's future cannot be built on repression. Sijui umeelewa, yaani kuna point hapo kwamba wachokozi ni wao, alafu wanasema EU, Irani sijui akina haki za kibinadamu, sijui uonevu, ukandamizaji. Unaona kuna neno repression hapo. Hakuna anayegusia ishu ya Marekani kuwaua wale watoto wadogo. Kumbuka vile vitoto vya kike vilivyouawa vilikuwa ni vitoto vidogo, ilikuwa ni shule ya vitoto vidogo. Hakuna mtu anayegusia lile tukio hata mmoja, wote kimya. Hiyo sijui mnajifunza kitu hapo. Hebu geuza hiyo, hebu geuza kwamba ingekuwa ni Iran amepiga shule ya vitoto vidogo ndani ya Israel, au Iran amepiga shule ya vitoto vidogo kwa hizi nchi za Kiarabu anazozipiga piga. Kumbuka mpaka sasa hivi anaziharibu kweli kweli Iran, kwa sababu bado Marekani anatumia hizo nchi. Tuelewane, vita inaendelea katika skeli ile ile mnaijua. Wale Waarabu wote wanaendelea kupigwa na wao wako kimya, kwa sababu wamekubali ardhi yao kuendelea kutumiwa na adui wa Iran. Unafiki hapa ni upi? Kwamba unapigwa wewe na bado wewe ndio unaonekana wewe ni mbaya, hujachokoza. Kumbuka ndugu zangu, cha kujifunza hapa ni kwamba ndio ile ile sentence yangu. Hii dunia kuna watu wamejiaminisha ni yao pamoja na rasilimali zake, kwa hiyo watazivuna na kuzitumia wanavyotaka wao. Elewa hicho kwanza. Kwa hiyo wanavyokutana na mtu anayejitambua ndio inabidi wawe na ngonjera zote unazozijua wewe, vikwazo, Urusi vikwazo, Irani vikwazo. Bado hawajasema dunia inaelekea pazuri, lakini kwa gharama kubwa sana, niliwaambia. Kwingineko, Trump alijigamba kwenye mkutano wake kwamba vita ya Irani alimaliza mapema sana. Kwa hiyo yupo yupo tu pale kumalizia malizia, lakini vita alishaishinda siku nyingi. Kumbuka maneno ya Trump ndo yale yale kwamba mkubwa hashindwi, mkubwa hakosei, mkubwa siku zote yeye ni mshindi tu. So we beba hiyo kauli yake kwamba mkubwa huwa hashindwi jambo. Sikilize kidogo hapo.
And as we take decisive action to stop the threat posed by the terrorist regime in Iran with Operation Epic Fury. Is that a great name? Well, it's only good if you win. You know, you can only do. And we've won. Let me tell you, we've won. You know, you never like to say too early you won. We won. We won the bet. In the first hour, it was over.
Huyo ndio Trump, alishinda mapema tu, lakini kinachomuumiza kichwa sasa hivi namna ya kucontrol bei ya mafuta. Ukitaka bei ya mafuta irudi kawaida, ondoka Mashariki ya Kati. Irani akijiridhisha kwamba Marekani hayupo Mashariki ya Kati, Hormuz inafunguliwa, maisha yanaenda kama kawaida. Au kuna kingine Wairani wanataka? Hapana. Wairani wanataka Marekani aondoke Mashariki ya Kati.
Masharti ya Wairan kwenye kumaliza ugomvi ni yapi? Watu wanajiuliza sana. Kizuri, rais wa Iran amekuja wazi na akayatoa. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametoa masharti haya hapa kuimaliza vita ya Iran, Israel na Marekani. Talking to leaders of Russia and Pakistan, I reaffirmed Iran's commitment to peace in the region. The only way to end this war ignited by the Zionist regime and US is recognizing Iran's legitimate rights, payment of reparations, and firm international guarantees against future aggression. Ni kitu gani rais wa Iran wanakitaka kwa ujumla kuimaliza ugomvi? Iran aheshimike kwa mambo yake anayotaka kuyafanya, legitimate right, kufanya jambo lake, yani legitimate right ndio kwenye mabano sovereignty. Wakitaka kufanya mambo yao kwa faida yao, mtu yeyote asiwaingilie. Huko ndo kwa kujitambua, unajua eh? Na wachokozi wajiandae kulipa gharama ya uchokozi wao, payment of reparation. Na pia wachokozi waahidi kwamba hawataichokoza Irani tena. Haki ya kufanya mambo yao ndani ya nchi yao pasipo kuingiliwa, walipwe gharama ya walichofanyiwa, na wanataka uthibitisho kwamba hawatachokozwa kama vile walivyochokozwa. Kumbuka mara zote Irani anavamiwa, harushagi hata roketi moja. Yeye ndio anayeshambuliwa, ndo analipiza. Haanzishagi ugomvi whatsoever. Yeye ndio anachokozwaga, anavyojibu ndio anaonekana yeye ni mbaya. Mnasemaga anayeanzisha ugomvi haonekani, anayemaliza ugomvi ndio mbaya eh? Nyie mnaojua dunia inavyoendeshwa vizuri kiunafiki unafiki. Kwa hiyo mliokuwa mnatafuta Irani wanatakaje hii vita iishi? Itaisha wanavyotaka wao. Utaki kuamini njaa itakayotengenezwa wao wenyewe watakwenda kusaini wanachotaka wa Iran. I'm telling you. Hawa mashia walijiandaa kweli kweli. Shida ni kwamba upande wa pili wanaongea sana, mashia wao wanatenda tu. Upande wa pili kuna ngonjera nyingi sana. Irani kimya, yeye yani analipua tu. Sasa kwingineko bana, unajua nchi ya Marekani sio ya Wamarekani, bali kuna wanaoimiliki Marekani. Watu wenye elimu kubwa ya ufahamu wa dunia wananielewa. Sasa ili kutumia vizuri pesa ya Wamarekani ambao sio wanaomiliki ile nchi, inabidi utengeneze stori nyingi za kubuni, kama yule waziri wa nishati alivyotengeneza kwamba sasa hivi mafuta yanapita faster, madalali wakashusha bei, kumbe ilikuwa ni uongo. Sasa kuna historia ya FBI kwamba Iran wanataka kulipua California kwa kutumia drone. Yaani zitatengenezwa stori nyingi sana ili tu kuhalalisha watu kutumia pesa ya Wamarekani wanavyotaka wao. FBI 1 Iran aspired to attack California with drones in retaliation for war alert. Iran wako busy na uchokozi wa Mashariki ya Kati, waiwaze California kweli na kuingia akilini. Hii story ya kutunga watu wahalalishe fedha wanavyotaka wao. Wanafikiria hata ile story ya kwamba Hormuz wa Marekani wana escort meli, watu hawajatengeneza pesa. Kwa watu wanaojua mfumo wa hela unavyofanya kazi, ile panda ya mafuta shuka panda shuka ya mafuta pale, kuna watu wametengeneza hela nyingi tu. Kwa watu wanaojua mfumo wa dunia inavyoendeshwa na fedha inavyofanya kazi. Kwa hizi story za sijui drone za Iran ndani ya California, watu watajalalishia hela pale. Huwezi kuelewa. Wafikiri kwa nini Magufuli alivunja kabisa kitengo cha masuala ya corona alivyoanza kuambiwa mpaka papai lina corona, sijui mbuzi ana corona. Magufuli akaona hivi vifaa gani hivi mmeniletea? Nataka kunichezea akili mimi niwalalishie hela za kijingajinga tu. Vunja vunja kila kitu akasema hey, hakuna issue ya lockdown wala bibi lockdown. Na kufundisha jinsi watu wanavyoitaka hela yako kwa kutumia maandishi tu. Kwa hiyo story kwamba kuna drone za Iran ziko California, kuna mchezo unatengenezwa hapo, watu watasainishiwa hela, boom. Hebu tengeneza picha hizi bilioni 50 ambazo Pentagon wanazitaka kwa ajili ya silaha zilizotumika Iran. Nani anafaidika kama sio viwanda vya silaha? Vita isingechezeka, viwanda vya silaha vingepata wapi hela? Yaani tengeneza picha namna gani watu wanavyotengeneza matukio ili kupata pesa. Yaani jua dunia inavyoendeshwa ndugu zanguni, matatizo ya dunia asilimia 80 plus mwanadamu anayatengeneza.
ili kumnyonya mwanadamu mwenzake. Dunia haina shida, shida zinatengenezwa na wanadamu. Believe me. Angalia njaa inayoendelea. Mwanzilishi nani? Zionist na USA. Kwamba wanataka kulazimisha wa Iran waishi wanavyotaka wao. Wewe unatengeneza nuclear, ndiyo si ya kwangu. Wangapi wana nuclear? Mbona mjawafuata? China na nuclear, Urusi na nuclear, Pakistan na nuclear, India na nuclear. Kwa nini mimi sio na nuclear? Kuna vitu vingine lazima muelewe, hii dunia kuna watu wamejimilikisha ni ya kwao. Wakikwambia hapana, inabidi watii. Like really, tunaelekea pazuri. Kwa hiyo kwa muktasari bana, kinachoendelea duniani, vita inaendelea. Mashia wana nguvu zote kama vile hawajaguswa, na ndicho kinachowaumiza kichwa hata maafisa wa Marekani kwamba tumepigana vita nyingi sana, lakini hii hapana, hatujawahi kukutana na vita kama hii, kwa sababu siku zote Marekani anavyovamiaga hizi nchi nyingine, kwenye kichwa chao ni quick knockout, ni knockout, yani kwamba pa pa tumemaliza mchezo. Sasa wameingia Irani pa pa kweli kweli wamepiga, lakini retaliation ambayo wanaipata haikuwa kwenye akili yao, haikuwa kwenye mipango yao hata kidogo. Sasa Urusi amepigwa na Storm Shadow, watu wakaunganisha doti, dunia iko bize Mashariki ya Kati, alafu Ukraine anapata wapi ujasiri wa kupiga ndani ya Urusi? Sababu ni jimbo la liko mpakani, of course hili jimbo liko mpakani na Urusi. Ukraine missile strike on Russia's Bryansk kills 6, injuries dozens, governor. Unajua kawaida hawa watu wanakopigania ni ndani ya nchi ya Ukraine. Sasa inakuwaje Ukraine hayo na ujasiri wa kutuma kombora ndani ya jimbo la Urusi? Watu walivyounganisha doti ndani ya Marekani sasa, labda kwa madhara ambayo Marekani ameyapata ndani ya Iran na zile taarifa labda hizi pinpoint, kwa sababu Marekani wamepigwa pinpoint. Nikisema pinpoint kuna mtu namwacha, yani pale pale walipo. Kumbuka mpaka sasa kwa taarifa za Marekani waliokufa ni 7, sijui 8, 7, majeruhi 150. Haiwaingilia akilini kwamba akili yao ni kwamba Iran hana hii accuracy pinpoint, usahihi wa kutupiga tulipo. Huyu bwana usahihi anaupata wapi? Kwa hiyo watu wanavyounganisha doti kwamba ili kombora la wa Ukraine kupiga Urusi, je, ni taarifa wa Marekani wanatuma kwamba kama wewe unamsaidia Iran kunipiga mimi na mimi naweza nikaendelea kumsaidia Ukraine kukupiga wewe. Hivi ni vijiwe vya umbea vya Marekani vya mtandaoni sasa, kwamba it's very symbolic attack from Ukraine to Russia. Yani watu wanatengeneza picha kwamba huyu bwana anarusha kombora la masafa marefu kutoka Ukraine kwenda Urusi katika wakati huu dunia iko busy kabisa na Mashariki ya Kati. Kumbuka hapo hapo tunajua kabisa Zelensky hana air defense za kutosha, nyingine zishachukuliwa zimepelekwa Mashariki ya Kati kwa sababu air defense nyingi zimetafunwa. Kumbuka kulikuwa na hii taarifa kwamba kuna air defense zimetoka Asia kwa kina Japani, nyingine kwa kina South Korea zikaletwa Mashariki ya Kati kwa sababu nyingi ziliharibiwa. Iran scores a victory as US forced to take THAAD defenses from Asia. Hawa ni Newsweek. Okay? Kwa hiyo ili shambulio la Ukraine bado watu hawataki kuamini kwamba ni maamuzi ya wa Ukraine wenyewe kuivamia Urusi kipindi hichi ambacho msaada wa silaha haupo, kwa sababu silaha nyingi zinabidi zipelekwe Mashariki ya Kati, kwa sababu vita ya Ukraine na Urusi ni NATO na Urusi. Au kuna mtu mwenye akili ndogo hawezi kuamini hicho kitu kwamba ni ka Ukraine kanapigana na Urusi. Na Iran na Marekani na Israel ni Iran na NATO. Au kwa NATO ana two front line at the same time simultaneously wanapigana. Wanapigana Urusi, wanapigana na Iran. Kweli NATO wako crossroad. NATO wakishinda hapa wanaitawala dunia nzima. NATO waishinde Urusi at the same time waishinde Iran, wanaitawala dunia nzima. Kumbuka hii NATO mzalishaji wa silaha kote ni Marekani. Azalishe silaha za Ukraine, azalishe silaha za Israel kuendelea kupigana na Iran. Yaani kuna vitu vingine ukiviingiza kwenye akili kubwa, ukivimeng'enya, unaona hawa NATO wamebaki madalali wa kupiga kelele tu. Unajua hamna mtu mwenye kelele kama dalali. Dalali ana confidence za ajabu. Anavyo Anavyokuhakikisha kwamba atakuletea mzigo. Kwa hiyo ni sawa sawa na European Union na Marekani wanavyokaa kikao kumwambia Zelensky tutakusaidia kwa akiwa na vita ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ili shambulio la Bryansk watu wameunganisha doti mpaka ili kombora linafyatuliwa, lazima oda imetoka Marekani kwamba we mshambulie. Kwa nini wanaunganisha doti? Marekani wameumizwa sana zile accuracy, ule usahihi. Lakini kama vile kuna mtu nijibu kwenye comment kwamba Mashia walijiandaa, sitaki kuamini walijiandaa kwa nguvu ya Urusi. Hiyo kitu hainiingia akilini. Hawa jamaa eneo lao wanalijua na wanalitawala, na kwa kuthibitishia kwa kichapo cha hao Waarabu wanachokipitia na wao wakavumilia, wanajua kabisa wakisema wauingilie ugomvi kichwa kichwa, wao ndo wataumia na Marekani yuko salama salimini. Kwa akili kumkichwa, wavumilie mpaka Marekani atakavyoondoka. Hiyo mimi inaniingia akilini kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani unaweza ikaingia akilini kwamba Ukraine ameambiwa aishambulie Urusi is a symbolic attack, kwamba kama ni kweli Urusi anamsaidia Iran kwenye hizi pinpoint accuracy strike, huu usahihi wa kuwalenga wa Marekani, basi na sisi wa Marekani tuna uwezo wa kumsaidia Ukraine kumshambulia Urusi. Lakini shida ni kwamba ili shambulio la Ukraine litajibiliwa vikali sana. Mimi kitu ninachokiogopaga, Zelensky anavyoichokoza Urusi, ulipizaji unakuwaga ni mbaya sana. Wote mnajua inaweza ikapigwa miji mitano sita, Lviv, Odessa, Kharkov, sijui Kiev, yani inapigwa pigwa yote kwa wakati mmoja. So huyu shida kubwa, rais wa Ukraine mwigizaji, haelewi chochote, kazi yake ni kusoma script tu, wala achanganyi na akili yake. Shida ndo inapokuja hapo. Kwa dunia inakoelekea, kikubwa kinachozidi kuchemka ni njaa. Hao wanaopigana bado wanajifanya kichwa ngumu kwa ujeuri wao, lakini nahisi njaa itawafika level ambayo inabidi wa back down, japokuwa wanataka kutufanya kwamba they never back down, kama Trump alivyomsimamisha chawa wake mmoja akwambia America never back down. Sikiliza, huyu chawa alikuwa anamsifia Trump kwenye tamasha, sijui tamasha gani. Huyu jamaa si alipigana juzi kati akapigwa, sijui po nani mnamjua nyie. America never back down. Ni namna gani vijana wa Kimarekani walivyolelewa kwa brainwash nyingi. Haya ndo matokeo ya kulelewa na uongo mwingi. Tanzania, ili kulikomboa taifa letu, tunahitaji kitengo cha media kisitawaliwe na mabepari au hizi compromise za TBC na matangazo ya kibiashara. Pili, tunahitaji elimu ya kuijua nchi yetu, tu control rasilimali zetu kwa faida yetu. Tunahitaji hybrid economy ili JKT iwe na meno ya kupambana na hao mabepari waliojimilikisha nchi yetu. Usisahau hivyo vitu ukawa mshabiki wa Irani, Ukraine. Hao tunawafuatilia ili tujue tutaandikaje mustakabali wa taifa letu. Dunia iko kwenye balance of power, kwa sababu kuna kikundi cha watu wachache sana waliamini dunia hii na rasilimali zake ni za kwao. Kwa wakitaka rasilimali zako watakuja watazichukua wanavyotaka wao, lakini tunakoelekea hawa watu wanapoteza nguvu katika level ambayo haielezeki, lakini kwa gharama kubwa sana ya damu. Elimika, usiwe msomi.